Yale. Haleluya. Tusije tukafanye uamuzi wenye ambao ni uamuzi wa kama wa Yuda, tulikuja kuregret na maishani mwetu,
Oh, Mungu wa majeshi.
bali tusimame. Upendo unapotembea, unapokuwa pamoja na Yesu Kristo, unapomfuata kama Peter alivyokuwa anamfuata, alipomwambia hata wewe ni mmoja wao, akasema hapana. Lakini Peter akarudi akakumbuka akasema, mbona nimemkana Yesu Kristo, nimemkana Mwokozi wangu. Wakati mwingine majaribu inaweza kuwa magumu, njia zinaweza kuwa ngumu, uone umemkana Yesu, lakini unapomrudia Yesu anasimama pamoja na wewe. Haleluya. Yesu hawezi tuache. Sisi wenyewe ndio tunamwacha Yesu. Sisi wenyewe ndio tunachoka. Tunaona ya kwamba hakika Yesu ametuacha, tunaona ya kwamba Mungu ametuacha, lakini Mungu yu pamoja nasi. Mungu kila wakati ako na mawazo, ako na baraka zetu. Mungu kila wakati anasema, mwanangu njoo, niko mahali hapa, bado ninakungojea, bado niko na wewe, bado nimekufunika na uvuli wangu. Haleluya. Maana Biblia inatuambia kwamba aketie mahali pake pasiri, hatasema tauni wala magonjwa itampata kamwe. Mungu anamfunika na uvuli wake. Tazama uko mahali pake pasiri pa Mungu, kwa nini unakufa moyo? Haleluya. Na uvuli wa Mungu uko pamoja na wewe. Uvuli wa Mungu umekufunika. Neema ya Bwana iko pamoja na wewe. Mungu anakutengeneza mahali penye ambapo haustahili, mahali penye ambapo hauqualify, Mungu anakufanya una qualify. Si kitu chochote, bali ni neema ya Bwana ndiposa ndio inakufanya una qualify kila mahali popote. Bwana asifiwe sana. Kibali cha Bwana kinakuwa pamoja na wewe. Unaposimama wanakufanya kuwa tofauti na watu wengine. Haleluya. Maana yeye aliahidi, anasema yule yoyote anayenikubali ninamfanya kuwa mwana na nitamfanya kuwa tofauti na mataifa. Bwana asifiwe sana. Maana unaposimama wewe umekuwa mbarikiwa. Neema ya Bwana iko mahali, iko juu yako, kibali chake kiko juu yako. Tazama, anakufanya tofauti, hata kama ni kazi, kazini mwako anakufanya kuwa tofauti na wengine wale. Anakupea kibali, anakupea neema, anakupea hekima yenye ambayo hakuna mwingine ako naye. Bwana asifiwe sana. Unafanya yaliyo tofauti kwa sababu umesimama na Mungu, kwa sababu umesimama katika uweponi mwake. Unasema sitamwacha. Bwana asifiwe sana. Anakufanya unatenda yaliyo maajabu, anakupea hekima yenye ambayo ni hekima ya ajabu. Haleluya. Hata mahali ulipo katika biashara zako, unaposimama kwa imani, unaposimama katika ukweli, unaposimama katika utakatifu, unapokuwa na uvumilivu, Mungu anakufanya tofauti. Haleluya. Wakati wengine watalia, wewe utakuwa unamtukuza. Wakati wengine watakuwa wanasema hakika hii imekuwa ngumu, Mungu anakupa nyimbo mpya. Bwana asifiwe sana. Maana hakika anataka jitukuza kwako. Wewe ndiye aliyekuchagua na wewe ndiye aliyekutoa katika Misri ili sifa na utukufu akapewa kupitia kwako. Haleluya. Tusije tukakubaliana na ulimwengu, bali tusije tukawe ni watu wenye ambao tunapelekwa na mawimbi ya ulimwengu. Vile ulimwengu unaenda nasi tunaenda vile ulimwengu unaenda. Vile ulimwengu unalia nasi tunalia vile ulimwengu unalia. Haleluya. Tunasema kwamba wanapoenda hivi unasema kwa tufanye nini? Si ndivyo hivyo system imekuwa, hivyo ndivyo maisha imekuwa. Wewe ni mteule wa Mungu. Wewe utaitwa ukuwa wewe ni mtu wa ulimwengu huu. Wewe ni mgeni, wewe ni msafiri katika ulimwengu huu. Haistahili ujue system ya ulimwengu huu, bali wewe makao yako iko mbinguni. Inastahili ujue system ya mbinguni. Haleluya. Maana utakapotambua mapenzi ya Bwana ya mbinguni, utakapotambua hakika wa system ya mbinguni, wakati utakapokuwa unasimama, unasimama mtu tofauti. Haleluya. Mpendwa, tusikubali kuwa katika ulimwengu huu tukarudi kuchangamana na ulimwengu, tukarudi kutenda kama vile ulimwengu unatenda, tukasahau utakatifu wa Bwana, tukasahau wokovu wa Bwana, tukasahau wapi Mungu ametutoa, tena tunarudi pale. Tunasahau ni njia gani au ni wapi Mungu ametukomboa kutoka, Ni wapi Mungu ametukomboa? Ni wapi Mungu ametutoa? Katika kifungo gani? Katika mateso gani? Na tena tunarudi kurudi pale, tunaanza kuregret, tunaanza kulia. Na wakati Mungu anatutengeneza tunalia. Simama na ukauone mkono wa Bwana. Bwana asifiwe sana. Unapoona bahari mbele yako, wewe mkumbuke Mungu. Usiangalie bahari mbele yako iliyo mbele yako. Unapoona milima mbele yako, usiangalie ule mlima uko mbele yako, bali mkumbuke Bwana. Haleluya. Maana anasema kwamba atayatandaza mapito yako, atatengeneza njia mahali hapa pasipo njia. Haleluya. Unapofika mahali ukwame, unamwambia Mungu, hapa kuna njia. Mahali penye ambapo nimekwama kuna njia. Mahali penye ambapo nimeona sitapita nitapita. Maana wewe umesema, imeandikwa, utatengeneza njia. Haleluya. Lakini unapofika mahali pale unaanza kuuliza, nitafanya nini? Nitapita wapi? Mbona Mungu umeniacha? Mbona Mungu umesema hivi? Usiulize maswali, usilalamike, mwambie Mungu katika neno lako umesema, maana wewe si mwanadamu. Maana Mungu unaposema hakuna lenye ambayo linaweza kukushinda, hakuna kile chenye ambacho hakiwezi wezekana mbele zako, yote yanawezekana mbele yako. Haya yote yatawezekana. Haleluya. Maana wewe ni Mungu. Lakini tunapokaa katika ulimwengu tunakuwa kama Waisraeli. Wakati tunajua kwamba Mungu yuko pamoja nasi, tunapofika mahali pale tunaanza kulalamika kama Waisraeli. Tunamuuliza Mungu, mbona Mungu umefanya hivi? Mbona Mungu umetuacha? Mbona Mungu umeniacha? Mbona mimi umekosa kunibariki? Mbona mimi Mungu umekosa kufungua huu mlango? Haujui mlango wenye ambao mwingine amefunguliwa ni mlango gani? Haujui mwenye ambapo Mungu mtu amepita, pengine amepita mahali pale anaenda kwa shimo, wewe unataka kufuata mtu wa ulimwengu uende kwa shimo. Haleluya. Na Mungu anataka kutoka katika ile njia akupitishie katika njia yake. Wewe unasema nataka nipite hii. Haleluya. Ndiposa Biblia inatuambia kwamba watu wangu wanaangamia kwa sababu wanakosa maarifa. Haleluya. Tunakosa maarifa ya Mungu, tunakosa kufuata neno la Mungu. Tunafuata maarifa yetu, tunafuata njia zetu, tunafuata maneno ya ulimwengu ya watu, tunafuata mambo maarifa ya ulimwengu huu. Tunapofuata maarifa ya ulimwengu huu tunaangamia. Lakini yule anayesimama imara, anayesimama kama Shadraka, Meshaki na Abednego, anasema mfalme haijalishi, hata kama Mungu hatatuokoa, hatuabudu sanamu, tutasimama imara. Tunamjua Mungu tunayemtumikia, yeye ni Mungu aliye hai, hatatuacha kamwe. Haleluya. Watakapokuambia mpendwa, tazama umeomba miaka mingi, umekaa katika wokovu miaka mingi, lakini sisi tumebarikiwa, sisi tumepata mali, sisi tuko katika maisha mazuri, wewe heri ungefuatana na sisi ndipo hata wewe upate maisha mazuri. Unamwambia sitaabudu sanamu, sitafuata njia zenu, ninajua Mungu ninayemtumikia, ninajua ninamwabudu nani, ninajua aliyeniokoa bado ako pamoja na mimi, hata niacha atasimama pamoja na mimi. Haleluya. Ndiposa utakaposimama imara, atasimama na wewe, atakufanya ushuhuda. Watarudi kukuuliza, je, ulipitia wapi? Ulifanya nini? Tunataka kumwabudu, tunataka tumjue huyo Mungu wako, tunataka tumfuate huyo Mungu wako. Haleluya. Kama vile Shadraka na Meshaki, mfalme alirudi akajiona yeye si mfalme tena, kumbe kuna mfalme wa wafalme. Haleluya. Kuna yule anamzidi nguvu, akasema kuanzia leo Mungu wa Shadraka na Abednego na Meshaki ndiye anastahili kuabudiwa, hakuna Mungu mwingine. Haleluya. Wale maadui wamekuinukia, wale wanasema kwamba hautafaulu, wale wanakuchekelea, wale walikuwa wanasema pale kutoka vijijini, yule ameenda pale, kumbe laana za ukoo zinamfuata, yule ameenda mjini atarudi bila kitu. Siku moja unarudi, wanaanza kuulizana alienda wapi, ni nini alipata wapi? Ni kwa sababu Mungu alisimama na wewe. Mungu alitaka kutengeneze ili utakaporudi ukuwe ushuhuda kwao. Utakaposimama hautawaambia, bali wataona ushuhuda, wataona Mungu wako, wataona Mungu aliye hai, wataanza kusema tunataka tumjue Mungu wako. Kwa sababu nilimkubali Mungu, nilitaka.
Mapenzi ya Bwana na kusudi la Bwana litendeke katika maishani mwangu.
Yes.
Si kusudi langu, si mapenzi yangu, si kutaka kwangu, bali kusudi la Bwana katika maishani mwangu litendeke katika maishani mwangu.
Yes.
Mungu atende vile anavyotaka, atengeneze maisha yangu vile yeye anavyopenda, ayatengeneze katika njia inayofaa, ndiposa nisimame kama ushuhuda. Farao amekuachilia, lakini Farao amekuachilia, Mungu anakutengeneza, lakini wewe unaona kwamba Mungu amekuacha. Mpendo, mahali ulipo usikae, usifikirie kwamba pale umefungwa na minyororo. Usiwe unalia kila siku namwambia Mungu, Mungu mimi Mungu na nimefungwa, Mungu umeniachilia. Nataka nikwambie usiku wa leo kwamba mahali ulipo Farao amekuachilia. Ni wewe usimame imara, uachilie kusudi la Bwana litendeke ndani ya maisha yako. Haleluya.
Amen.
Usilie wala usianze kunungunika, usianze kurudi Misri, usianze kusema Mungu nitoe mahali hapo, nitoe katika kifungo. Mungu alivunja minyororo yote, sasa uko huru. Ni wewe usonge mbele, uanze kwenda mbele kwa imani ili ufikie hatima yako.
Amen. Yes.
Your destiny is waiting for you. Wakati mwingine sisi wenyewe ndio tunachelewesha baraka zetu, au sisi wenyewe ndio tunatoka katika njia ya baraka yenye ambao Mungu ametuwekea. Mungu amekuwekea baraka, lakini unapofika mahali pale unaanza kuangalia nyuma, unaanza kukumbuka, nilipokuwa katika ulimwengu nilikuwa napata haya, nilipokuwa katika mahali pale nilikuwa nafanya hii, SDA ni heri nirudi pale. Lakini pale ulikuwa umepiga hatua mbili, imepakia hatua moja, ufikie katika baraka zako, ufike katika hakika ushuhuda wako, lakini unaanza kurudi nyuma, unaanza kusema mbona mahali pale nilikuwa napata hii, na hiyo si Mungu alikuwa amekuwekea.
Oh.
Haleluya.
Amen.
Na hayo sio maisha Mungu alikuwa amekupangia. Kuna yale maisha Mungu amekupangia. Mpendwa, nataka nikwambie usiku wa leo, mahali ulipo usichoke. Nataka nikwambie usiku wa leo, umwambie Mungu, ngoja kusudi lako likatendeke katika maishani mwangu usiku wa leo.
Yes.
Mungu, mahali nilipo, nimeachilia maisha yangu kwako, kusudi lako litendeke ndani ya maisha yangu.
Amen.
Mapenzi yako yatendeke katika maishani mwangu. Haleluya. Haleluya.
Amen. Amen.
Thank you Jesus.
Amen.
Hakika wewe ni Mungu wetu. Wewe ndiye kimbilio langu na wewe ndiye msaada wetu. Hata kuacha kamwe, wala mkono wake si mfupi kwamba utakupungukia. Yeye ni Mungu aliye Mungu wa miungu. Yeye ni Mungu aliyejua akikuita. Yeye ni Mungu aliyejua akikuokoa. Alijua kwamba anayo hatima ya maisha yako.
Amen.
Anajua ni wapi anakupeleka.
Yes.
Anaye uzima wa milele. Haleluya. Maana hakika alipokuita alijua amekutengenezea makao yako, amekutengenezea hakika baraka zako. Alikuita akiwa na kila kitu chako. Wewe mwenyewe ndio usimame imara. Lakini utakapokuwa unasimama unarudi nyuma, unamwambia Mungu, sioni baraka zangu, sioni uzima wangu, na Mungu akona uzima wako.
Amen. Yes.
Unaanza kutoka katika uzima wa Bwana. Unaanza kuambia Mungu, nifanye nini? Mbona Mungu umeniita tena nimeanza kuishi maisha ya kulalamika. Usilalamike. Mpe Mungu maisha yako. Achilia moyo wako kwa Mungu. Mwambie Mungu, sasa maisha yangu ni kwako. Simama kwa imani. Mbona wale watu wa ukoma walisimama wakasema, sisi tunaenda, tukufe ni sawa, tuishi ni sawa, tupate chakula ni sawa, tusipopata majeshi yatatua. Lakini waliposimama kwa imani, Mungu akaona imani yao, akasema, tazama jeshi hili nami nitalifanya, hakika litasikia vishindo, litaona ni majeshi wanakuja na wao watatoroka. Haleluya! Unaposimama kwa imani, haijalishi ni Mlima gani, haijalishi ni jeshi gani, Mungu anakusimamisha kwa imani, anatengeneza njia, unapita katika njia iliyonyoka. Maana ni imani inafanya unafaulu, ni imani inakufikisha mahali unataka. Lakini tunalalamika, tunalia, tunamwambia Mungu, hakika Mungu uliniita, lakini sioni nikibarikiwa. Jua kwamba uzima na mauti, uzima na mauti uko katika kinywani mwako. Unapomwambia Mungu hapa sioni, siwezi, hutaweza. Unapomwambia Mungu hapa sioni kama hata kwamba unanibariki, Mungu atakuacha kwanza. Wakati utakapoyanena uyatengeneze katika neno, maana kila kitu Mungu aliumba kwa neno. Mungu aliumba ulimwengu kwa neno, akatamka kila kitu kikakuwa. Na Biblia inatuambia kwamba ametupea uweza, nguvu na mamlaka, na amekupea mamlaka katika ulimi wako, katika kinywa chako, ukayanene unayotaka, ukayaumbe na kuyajenga unayotaka. Haleluya! Na yale usiyotaka utayabomoa kwa maneno ya kinywa chako. Si katika ito kwamba utatumia nini. Vita vyetu si vya damu na nyama. Si kushika ito kwamba utaambiwa kwamba shika fagio, fagie shetani. Utamfagia shetani, utamfagia shetani gani? Shika panga ukate shetani. Sio kwamba vita vyetu si vya damu na nyama, bali vita vyetu ni vya kiroho. Bwana asifiwe sana. Unapoingia kiroho ndipo unashinda vita. Unaposimama kiroho unashinda vita. Haleluya. Mungu anasimama na wewe. Lakini utakaporejea kiroho, ujue kwamba vita vyako umeshindwa katika maishani mwako. Maana utakaposhindwa kupigana kiroho, umeshindwa katika vita vyako, umeshindwa katika ushindi, hakuna ushindi utakaopata.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unapoamka unayatamka yale unataka. Unapotembea unayatamka yale unataka. Popote ulipo unamwambia Mungu, nayataka haya, nataka hizi baraka, nataka unifungue, nataka unibariki, nataka ufungue milango, nataka uniinue. Haya maisha naishi si yangu, haya maisha naishi Mungu, sio yale uliyonipangia. Najua umenipangia mema. Najua unayo njia, unajua mawazo unayoniwazia ni mawazo mema. Sio haya mawazo, si haya niliyo nayo, bali Mungu nayataka haya. Yote yataka unayoyataka kuyaomba, yaombe kwa maneno yako, yaombe kutoka katika kinywa chako, na hakika utayaona yakitendeka. Haleluya. Unasimama kiroho, unayatengeneza kiroho, unayaona yakija physical katika maishani mwako. Lakini unapokaa pale pale unasema mimi nangojea, mimi hata sioni kama nabarikiwa. Je, umemwomba Mungu? Umemwambia Mungu unachotaka? Umesimama kwa imani, umemwambia Mungu hii ndicho ninachotaka. Hutasema kwamba Mungu nataka unibariki, tena kesho yake mwambie Mungu hii baraka nilikuomba sioni kama inakuja, achana na hii, nibariki hii. Unapoamka asubuhi unasema Mungu, ile baraka nilikuambia jana sitaki hiyo, nataka unibariki hii. Ni Mungu anakubariki hii. Atakungojea kwanza unene yote, ndio ndipo usimame sasa. Ili utasimama kwa imani, ndio Mungu atakubariki. Haleluya. Kwanza mpendo, nikwambia kwamba simama kwa imani, yatamke kwa imani na mwambie Mungu haya yanawezekana. Haijalishi utatamka gani. Unasema kwamba mimi siwezi sema hili, siwezi taka hili, maana najua itawezekana. Sio wewe unayofanya, ni Mungu anafanya. Haleluya. Anangojea utamke ndipo naye ajidhihirisha. Haleluya. Maana anajua kwamba atakapotenda si utukufu si kwako, bali utukufu sifa ni kwake. Haleluya. Maana kila ulimi na kila goti litapigwa mbele zake. Maana atakapokosa kujidhihirisha kwako, hakika kuna mtu atajua kunaye Mungu aliye hai. Haleluya.
Amen.
Alikuita akiwa na kusudi, akutengeneze kuwa ushuhuda katika ulimwengu, akutengeneze ili akutumie wewe kama ushuhuda, kama chombo katika ulimwengu. Utakaposimama, usimame kama chombo chake. Utakapoyanena, hakika watu wa ulimwengu watayakubali, kwa sababu umekubali na Mungu amekutumia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Vile anavyotaka, si vile unavyotaka.
Yes.
Numbers chapter 14 verse 1. Tumalizia. Hallelujah. Thank you Jesus. Hesabu 14 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 9, lakini nataka nisome kuanzia mstari wa 7 mpaka 9. Biblia inatuambia na inasema, wakanena na makutano wote wa wana wa Israeli wakasema, nchi ile tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi njema njema mno ya ajabu. Ikiwa Bwana anatufurahia atatuingiza katika nchi hii, atupe iwe yetu, nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Lakini msimuasi Bwana, wala msiogope, wala wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula kwetu. Uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa, naye Bwana yu pamoja nasi, msiogope. Haleluya.
Amen.
Waisraeli wakazungushwa, wakapitishwa katika milima na katika jangwa. Ikafikia mahali sasa wanaenda kuingia katika nchi ya Kanaani. Yoshua akatuma wapelelezi mahali pale, waende wakapeleleze ile nchi, waone ile nchi, ile vile Mungu aliwaambia ni nchi ya maziwa na asali, kama kwa kweli ni nchi ya maziwa na asali. Walipoenda mahali pale, tazama, wakarudi, kila mtu akarudi na ripoti yake. Wengine wakaambia wana wa Israeli, ile nchi tunayoenda, hakika ngoja tuambie, kuna majitu katika ile nchi. Tulipokuwa tunasimama, tulikuwa tunaonekana kama grasshopper. Wao ni watu majitu. Lakini kuna wale watu wa imani waliwaambia, msiogope, msije mkafadhaike.
Amen.
Wale watu tuliowaona pale ni chakula kwetu. Haleluya.
Amen.
Wakati mwingine kuna wale watu unatembea unaenda kuingia katika baraka zako. Kuna wale wanakuambia mahali unaelekea, mahali unaenda, hizo baraka unasema hakika kule ni kwa mauti.
Oh.
Lakini utakaposimama kwa imani useme kwamba katika mahali na naenda ni mahali Mungu aliniandalia, sio mimi niliyojiandalia, sio mwanadamu aliyeniandalia. Najua mahali pale ile ahadi ni ahadi ya Bwana, hakika ni baraka za Bwana.
Mm. Mm.
Kuna watu wanakuwa moyo katika safari ya wokovu.
Oh.
Kuna watu wanakuambia umemuita, umemlilia huyu Mungu miaka gani? Umeokoka, na ukisema umeokoka unamjua Mungu, huyo Mungu wako umemjua kwa miaka gani? Mbona hajawahi kukubariki? Hajawahi badilisha maisha yako? Wewe umekuwa mtu mwenye ambao ni kauka ni fire. Umekuwa mtu mwenye ambao ni ombaomba. Utangojea huyu Mungu mpaka lini? Yoshua akaambia Waisraeli, wale watu mnaowaona, tuliowaona pale, ile ni chakula kwetu. Ile nchi sio hivyo mnavyoambiwa. Ile nchi ni nchi ya asali na maziwa. Kwa kweli imejaa chakula tele. Haleluya.
Amen.
Tutakaposonga mbele, Mungu atakapotufurahia atatuingiza pale.
Mm-hmm.
Tusimame twende kuurithi urithi wetu. Haleluya.
Amen.
Wapendwa, usije mtu akakatisha baraka zako.
Oh.
Wakati utakapokuwa umefika katika baraka zako, mtu anakuambia hapana, achana nayo. Nataka nikuonyeshe njia ambayo ni njia ya kufanikiwa. Nataka nikuonyeshe vile utakavyofanikiwa. Unaporudi mahali pale unaanza kulia, lakini kumbe ulikuwa umefika katika baraka zako.
Amen.
Simama imara. Simama katika imani. Simama katika ujasiri. Hakuna muoga atakayeurithi ufalme wa mbinguni.
Hakuna muoga anayepokea baraka za Bwana. Maana utakapokuwa muoga hutapokea baraka za Bwana. Lakini unaposimama kwa ujasiri, unaposimama kwa imani, hakika unaona baraka za Bwana, unaona wokovu wa Bwana, unaona hakika neema ya Bwana, unaona kibali cha Bwana, maana umesimama kwa ujasiri. Haleluya. Nataka nikwambie usiku wa leo, Mungu hakukuita ili achute. Hakuna siku Mungu atachuta na wewe. Hakuna siku Mungu atakuachilia. Hakuna siku Mungu atakuacha aseme nimechoka na wewe, nimekosa baraka zako, nimeshindwa kukuinua, nimeshindwa kukuokoa, nimeshindwa kukuongoza, nimeshindwa kukupa kibali, nimeshindwa kukutambulisha katika wanadamu, nimeshindwa kukutambulisha katika mbele ya kiti cha enzi. Yesu atasimama na wewe, hakika atakupa kibali na atakutambulisha katika ulimwengu. Haleluya. Na hakika utasimama kama ushuhuda. Mpendwa, ni wewe usimame katika imani, ujue uachilie kusudi la Bwana litendeke katika maishani mwako. Usikufie moyo njiani. Hata mapito yainuke namna gani, hata milima inuke namna gani, sema kwamba mimi nitaendelea, nitasimama imara, maana najua nitakapomaliza mlima nitaona nchi tambarare mbele yangu, nitaona baraka zangu mbele yangu, siko mahali pale zinaningojea. Nitasimama, nitaendelea, sitarudi nyuma, bali nitasimama kwa imani. Tusimame tu. Praise and worship. Nataka kumwambia Mungu leo, usiku wa leo, kama Yakobo, sikuachi Mungu. Haijalishi nimeambiwa mangapi, haijalishi nimeumizwa moyo namna gani, haijalishi nimeambiwa gani, haijalishi hakika nimezungushwa namna gani, lakini usiku wa leo ni usiku wangu. Siku ya leo ni siku yangu. Nataka nitoke hapa kama umenibariki. Nataka nitoke hapa kama nimeuona wema wako. Nataka nitoke hapa kama